Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Mimi ni mtoto wa mzee Siabozo. Babu yangu ni mzee Mbalamwizi, mwalimu wa zamani. Nyumbani kwao ni Sumbawanga. Huko mimi nilipozaliwa pamoja na ndugu zangu. Mama yangu kwa sasa yupo Sikonge, katika kijiji kimoja kinaitwa Chabutwa. Mimi niko Nzega mkoani Tabora, nikiendelea kuitafuta kesho yangu. Hapa nyumbani kwa mzee Machapati, ambako mimi niko na ugomvi mkubwa sana wa kimaslahi na rafiki yangu Manjicho, kijana ambaye tulishiriki naye kwenye tukio la wizi na kisha kugeukana kwenye masuala ya mapato. Bahati mbaya, Manjicho amepata homa ya ghafla leo, amekunywa dawa, amekaa sawa. Tumeenda mpaka kijijini kufanya kazi usiku, Manjicho aking'ang'ania safari ambayo nilikuwa nimempigania kabisa kwamba abaki. Lakini kwa bahati mbaya Manjicho anafia hapa kijijini. Anakufa katika mazingira magumu sana. Wakati ambako aliniita mimi kunisemesha aseme na mimi kitu, nikakataa. Ni msiba mzito. Manji,
Bwana.
baada ya sekunde kadhaa za tafakari ya maumivu moyoni, nikafungua kilio.
Abdala, ni Manjicho anaweza kufa jamani. Manjicho. Ngoja, Manjicho, ulikuwa unaniita ndugu yangu, uniambie kitu.
Manjicho alikuwa amekufa na jambo lake moyoni, jambo ambalo alitaka kuniambia mimi, lakini kwa kiburi changu cha uzima
nikakataa mimi.
Wakati mimi naendelea kulia hapa, huku wakina Faisal sasa ndo wakaona utoa ule mwili wa Manjicho kule ndani. Abdala, huyu mlokole, wote tukawa tunalia hapa. Mimi nikawa nataka naambia,
nimuombeni mara moja jamani. Kuna kitu ulikuwa nataka kuniambia.
Ni kasheshe.
Misukosuko, usaliti, kasheshe.
Wakina Abdala wao walinyamaza, lakini mimi kilio hakikuniacha, nikalia sana. Kilichoniumiza zaidi ni kwamba licha ya ugomvi tuliokuwa nao, lakini katika dakika zake za mwisho za uhai wake bado Manjicho alitaka kusema nami. Mara mbili mfululizo alituma watu, mimi nikakataa kwa kiburi changu. Lau ningempa nafasi ya kumsikiliza tu, moyo wangu ungekuwa na amani muda huu. Maskini kijana wa watu, labda alijaribu kuniita kwa midomo yake mwenyewe, lakini sauti yake wala haikufika mbali. Manjicho alikuwa amekufa na maumivu makali sana, labda mengine ni yale ya kupuuzwa na mimi. Tena Manjicho alikuwa anakufa siku chache tu baada ya mimi na yeye kuingia kwenye ugomvi mkubwa.
kupigana au kusema kumpiga. Unajua, mpaka nikawa nawaza au labda ile mingumi yangu ndio iliyomletea homa hii. Kama ni ile mingumi yangu ndio iliyosababisha kifo chake. Moyo wangu ulikuwa hauna amani kabisa. Nikalia sana. Hata sijui nikueleze vipi. Lakini ukweli ni kwamba jambo hilo liliutesa sana moyo wangu. Akaja Faisal kusaidia kunituliza baada ya kina Abdalla kushindwa nadhani. Akaniambia anaomba nitulie kwa muda walao, tutafakari kwa pamoja kitu cha kufanya baada ya hapa. Na hapa hoja ilikuwa ni kwa namna gani mwili wa Manjicho utarudi Nzega. Gari ilikuwa imejaa mzigo na hapa kijijini hakukuwa na usafiri mwingine wa kubeba mwili. Swali likawa, je, tuuache mwili wake hapa tuende mpaka mjini tupeleke mzigo alafu tuurudie? Au je, tushushe mzigo wote chini tuupeleke mwili wake alafu tuurudie mzigo? Maana tungesema basi gari ndogo ije kutoka mjini. Sawa, mtandao wa simu huku haukufanya kazi. Mwisho wa siku, baada ya majadiliano yetu hapa, tulikubaliana kwamba tuhamishe baadhi ya magunia kwa kuyapandisha juu zaidi ili tupate lau nafasi ya kuupachika mwili wa marehemu kwenye bodi ya gari. Wakati Faisal akihangaikia shuka na mkeka kwa ajili ya kumbebea marehemu, sisi watatu tukaingia tena kazini, tukapangua tena safari hii safu mbili za gunia. Alafu bahati mbaya, jambo la msiba sijui kwa nini huwa linakuwa na uzito wa kipekee yake. Yaani kazi ile ndogo ambayo tungeweza kuifanya kwa dakika labda 30 ilichukua muda mrefu sana, ikatuleta mpaka kwenye mapambazuko kabisa. Baada ya kukamilisha kila kitu, tukaondoka hapa majira ya saa 1 asubuhi kuelekea mjini. Mimi, Mlokole na Abdalla tulikaa hapa nyuma na maiti ya Manjicho kwenye miguu yetu. Mimi njia yote nilikuwa nalia. Nadhani baada ya mwendo mrefu sana huko mbele ambako sasa simu zetu zilikuwa zinapata uhai tena, nadhani Faisal aliwasiliana na watu wa mjini. Kwa hiyo kwenye majira ya saa 5 asubuhi tukiwa njiani kilomita kama 15 au 20 kabla ya kufika mjini, ikaja gari ndogo aina ya pickup. Tukasimama, tukahamisha mwili wa Manjicho katika ile gari. Alafu mimi nikakaa huko juu nikatulia. Naona akina Abdalla wamebaki pale nje, hawajui kama warudi kwenye ile gari kubwa ama waendelee kwenye gari ndogo. Mimi nikawa nawaambia akina Abdalla wapande. Alafu baada ya Faisal kumalizana na dereva hii gari ya pickup, akaja akaniambia, brother wewe shuka upande huko kwenye gari kubwa na wenzako. Yaani eti Faisal alikuwa bado ana wazo kwamba sisi tutakuwa na nguvu ya kwenda kushusha hii mizigo na kuipakia kwenye gari nyingine tena katikati ya msiba kama huu. Hapana, hilo wala lisingewezekana, lisingetokea. Nikawaambia kina Abdalla, mpandeni kwenye gari bwana, hapa tumsindikize mwenzetu. Vipi? Mtakuwa binadamu wa ovyo sana kama eti, yani mtakuwa binadamu wa ovyo sana kama jamaa yenu anakufa katikati ya mikono yenu, alafu eti Faisal, sisi tutamsindikiza mwenzetu. Sidhani kama kuna mtu ana nguvu ya kufanya kazi hapa, hakuna. Mimi nikaweka msimamo mkali sana, na kama unavyonijua mimi, nikiwa nimevurugwa na hasira huwa siogopi mtu au kitu chochote kile. Sasa nilipoona wanachelewa kufanya maamuzi, nikashuka kwenye gari, nikaanza kuwasukuma wapande gari. Wewe nani, wewe twende bwana.
Panda gari, jamaa, panda gari, pandeni gari bwana, chini mambo ya kitoto nyie. Yaani kuja kumwacha nani mshikaji wetu hapa kwa sababu amekufa ndio tuanze nani.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Faisal yeye akabaki midomo wazi, asiamini kile ninachokifanya. Mimi na jamaa hawa tukapanda kwenye gari, tukakaa, nikamwambia kaeni hapa. Faisal ilimchukua kama dakika kadhaa hivi, akaenda akajadiliana na yule dereva, akaongea ongea kama dakika 5 hivi. Baadaye akaruhusu gari itembee, yeye akarudi kwenye Isuzu, sisi tukaondoka na hii pickup. Basi ile gari ikaendeshwa moja kwa moja mpaka hospitali ya wilaya hapa Nzega. Tukashusha mwili baada ya taratibu zote, tukauhifadhi kwenye mochwari. Hatukusubiri maelekezo mengine sana. Baada ya kumuhifadhi, tukapanda tena gari tukaelekea mpaka nyumbani majira ya saa 6 mchana. Huu ukawa msiba mzito sana kwangu, kwenye moyo na mwilini. Yaani ameugua jioni, mchana, usiku amekufa. Manjicho aliniuma sana. Mjomba wa Manjicho aliyekuwa anaishi hapa Nzega mjini akafika hapa nyumbani kuzungumza na familia hii ya mzee Machapati. Alafu taratibu zikaanza kupangwa hapa kwamba mwili wake, baada ya majadiliano na watu kijijini, wamekubaliana kwamba uzikwe jioni ya leo. Maana kwao ilikuwa ni huko Budushi hapa hapa Nzega. Na takumbuka kwamba Manjicho alikuwa ni Muislamu, na wenzetu Waislamu huwa hawana muda sana wa kuchelewesha maiti. Kwa hiyo mimi na wenzangu tukaelekezwa kwamba tukusanye vitu vyake. Tukaingia ndani chumbani, mimi, Abdalla pamoja na yule mlokole. Alafu muda huu nikiwa hapa ndani ndio akili yangu ikafunguka, ikakumbuka kuhusu ile pesa ya mgao ambao nilikuwa na mdai Manjicho, ambayo ndio ilileta ugomvi mkubwa sana. Nikamuuliza Abdalla taratibu hapa kama anajua lolote kuhusu mahala alipoziweka Manjicho au kuficha, lakini Abdalla akasema wala hafahamu kitu chochote. Basi kwanza mimi nikatoa hela yangu mfukoni nikampa yule mlokole, nikamwambia wewe, hebu nenda kanunue mfuko mkubwa ule wa shangazi Kaja, tuje tujaze manguo, maana mizigo hii ni mingi sana. Nia yangu hapa ilikuwa ni kumtoa humu ndani huyu bwana mdogo mlokole, maana hii issue ilikuwa haimuhusu na alikuwa haijui, ili mimi nibaki na Abdalla tupate sasa nafasi ya kukagua kila kona moja ya chumba hiki. Kwanza tukaanza na nguo, tukakagua nguo moja baada ya nyingine. Alafu tukanyanyua godoro, tukaweka pembeni chaga, na kisha tukasogeza kitanda pembeni, tukatafuta kwenye sakafu na kila kona ya ukuta, lakini hatukuambulia kitu chochote kile. Muda wote huu mimi nilikuwa najaribu kumuuliza Abdalla labda kama kuna mahala pengine anahisi au amewahi kumsikia Manjicho akisema kwamba huwa anapenda kuhifadhi pesa zake, lakini bahati mbaya Abdalla hakukumbuka chochote kile. Huu ni uzembe wangu. Alikuwa ananiita kabisa aseme na mimi, na labda alitaka kuniambia kuhusu pesa zilipo. Aise, yani da. Sasa ndo nilianza kuijutia ile nafasi ya kuzungumza na Manjicho wakati ule.
Chumba kizima tulikivuruga na hatukuambulia kitu mpendwa. Yule mlokole akarudi hapa ndani na mfuko wake. Akawa anashangaa tu kwamba badala ya kute vitu vimepangwa, ndio kwanza akakuta tumevivuruga. Tukaanza tena upya moja, haraka haraka, maana muda huu mjomba alikuwa tayari na ni sisi tu tuliokuwa tunasubiriwa hapa. Mjomba alipaswa kuondoka na mizigo ya marehemu na pia alipaswa kuambatana nasi kwenda kwanza mjini kununua baadhi ya vifaa kama vile sanda na mafuta, alafu twende hospitali mwili wa marehemu uandaliwe. Kisha hapo kwenye majira ya saa 9 mchana safari ya kuelekea nyumbani kwao Budushi ikaanza. Mimi na wenzangu pamoja na Faisal tukaungana na mjomba wa Manjicho katika ile pickup mpaka kijijini kwao. Huko Budushi ndio mwisho wa enzi za Manjicho ulipoishia. Yeye na ndoto zake wakazikwa pamoja kwenye kaburi moja. Pesa tuliogombea mimi na yeye kiasi cha kupigana mangumi kiasi kile, aliziacha katika maficho na labda zingeishia kuliwa na mchwa tu basi. Binafsi mimi nilikuwa nimempoteza mtu muhimu sana. Kama binadamu nilikuwa na maumivu makubwa sana, na kwa namna nilivyokuwa nimepigwa na hili tukio moyoni, nilikuwa nahitaji kabisa mapumziko walau ya siku kadhaa. Nisingeweza kufanya kazi tena kesho kama kawaida. Hapana. Kwa hiyo tuliporudi mjini baadaye usiku wa leo, nilimpigia simu Warda, nikazungumza naye sana kuhusiana na tukio hili, alafu nikampitishia na ombi langu hilo ili anisaidie kuomba ruhusa kwa mzee Machapati ama watu ndugu zake wengine. Moyoni mimi nilipanga kwamba kwenye mapumziko hayo mimi nitaenda mpaka nyumbani kwetu kumuona mama yangu Sikonge Chabutwa. Takumbukwa kwamba zimepita siku nyingi sasa sijamuona mama yangu, sina mawasiliano naye na sijui nini kinaendelea. Tukalala leo na maumivu yetu moyoni. Siku iliyofuata kweli nadhani Warda alikuwa ameongea na ndugu zake. Asubuhi hii wakaniambia kwamba ruhusa imetolewa, tukapumzike kwa siku 3, alafu turudi hapa ofisini kuendelea na kazi, ambayo kimsingi mimi labda ndio ningerudia moja kwa moja Tabora kwa Warda, maana muda wa kukaa huku ungekuwa umeisha vile vile.
Gari kwenda
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha, hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Mimi binafsi wakati nafanya maamuzi haya nilikuwa nawafikiria pia wenzangu, lakini kwa upande wake Abdalla, yeye aliamua kubaki hapa hapa nyumbani kwa mzee Machapati. Bila shaka aliona kwao mbali na labda hakuna jambo jipya sana ambalo ataenda kukutana nalo. Yawezekana maisha yake na ya kwetu hayakuwa yana tofauti sana, kwamba ukifika kijijini wewe ndio unakuwa bilionea. Kila kitu ulichokikusanya kinakwenda kuishia huko. Kwa hiyo idea ya mapumziko kwake wala hakuipokea vizuri. Akabaki hapa kwa mzee Machapati. Mimi nikachukua gari mpaka Tabora mjini na baadaye Sikonge, kisha jioni sana kuelekea kwenye usiku nikawa nimefika Chabutwa, ambako nikapanda bodaboda mpaka nyumbani kwetu kule kwa bibi.
Na kwa bahati nzuri niliwakuta familia nzima nyumbani, yaani bibi mwenyewe, mama yangu mzazi, mjomba, mke wake na watoto wote walikuwa wako hapa. Japo ilikuwa ni maswali mengi, lakini ilikuwa ni furaha kubwa sana kukutana na ndugu zangu hawa wakiwa wazima tena, hata baada ya muda mrefu sana kupita. Mama yangu alilia sana kuniona. Alilia kwa mambo mawili. Kwanza ni uchungu wa kunitafuta kwa muda mrefu bila mafanikio, lakini pili alilia kwa furaha kumuona tena mwanaye mpendwa. Jambo lingine lililomfanya mama alie sana ni simulizi aliyoipata kutoka kwa Mudi rafiki yangu. Kumbe Mudi alipotoroka kutoka kwenye machimbo kule mgodi ule wa Bashe, yeye alipita mpaka huku nyumbani kwetu Chabutwa. Akamweleza mama hali halisi aliyoiacha kwangu, kwamba nilikuwa niko kwenye mikono ya polisi. Na kwa sababu mama alikuwa hanipati tena, bila ya shaka aliunganisha doti kwamba mimi nitakuwa nimefungwa jela. Kwa hiyo hapa nilichokuwa napewa kwanza ni pole kwamba labda nilikuwa jela. Lakini hapana. Uoga wa Mudi rafiki yangu kwamba yeye aliwahi kuishi jela, alipoona tu kwamba masuala ya polisi yameanza kuhusika tena, akaona asije kurudi kule kwenye kifungo cha maisha. Akatoroka. Na hivi sasa bila shaka kwa mujibu wa mama alikuwa ama Sumbawanga ama Mbeya. Habari mbaya pekee iliyokuwepo hapa nyumbani ni kwamba babu yangu Mzee Mbalamwezi huko Sumbawanga katika kijiji cha Kalumbanzite alikuwa amefariki karibu wiki mbili zilizopita. Na Wakulosi alitamani sana mimi nihudhurie kwenye msiba huo wa babu. Na labda kwa kweli ningeenda, labda, japo nilikuwa nina machungu sana na kijiji kile cha Kalumbanzite. Labda ningeenda kwa sababu ya malezi ambayo tuliyapata kutoka kwa babu. Lakini bahati mbaya ndio hiyo, wakati anafariki mimi sikuwa katika mawasiliano nao. Nikakaa hapa na mama kwa karibu siku mbili. Sasa ile fedha ambayo nilikuwa nimeipata kutoka kwenye ule wizi tuliofanya kwa wale Wasukuma wawili, ndio nikaanza kuifanyia matumizi huku Sikonge. Mbali na kumnunulia mama zawadi kadhaa na bibi, pesa nyingine pia nilimgaia mjomba, na fedha nyingine nilinunua vitu muhimu vilivyohitajika kwa ajili ya mama. Hapa ndio nikapata mawasiliano sasa ya watu muhimu ambao nilikuwa nimewakosa. Wa kwanza ni dada yangu wa Kulosi, wa pili ni yule mwanamke wangu ambaye ni mwanamke wake Mudi Mbeya, na yule mwanamke wa hapa Sikonge, japo kwa sasa hakuwepo hapa. Na mama aliniambia kwamba alimuaga kwamba anaelekea zake Arusha, bila ya shaka ni kwenda kufanya kazi za ndani, maana huko hakukuwa na ndugu yake wa aina yoyote yule. Kama sivyo kufanya kazi za ndani, basi alipata danga kama sio bwana. Nikakaa hapa kwa siku mbili mtawalia. Nambari ya simu ya yule binti wa Mbeya wala haikupatikana. Mudi pia nilimtafuta sana kwenye nambari yake ya simu, pia sikumpata. Wazo la msingi hapa ilikuwa ni mimi kufunga safari kwenda Mbeya, kwenda kupata hatima ya hawa watu wawili. Lakini kwa bahati mbaya nilipata mapumziko ya siku tatu tu. Nisingeweza kufanya safari zote hizo katika kipindi hiki kifupi na kurudi kazini. Nikaishia kubaki hapa karibu na mama yangu kwa siku hizi mbili. Siku ya tatu mimi nikapanda gari nikarudi Tabora. Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko.
Njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda etu wamemchukua. Nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. So on the track. So on the track. So on the track.